Baada ya kuibuka kwa minong'ono na maswali lukuki kuhusiana na ukimya wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, hatimaye katibu tawala wa mkoa huo Missaile Musa ametegua kitendawili hicho kwa kueleza kuwa kiongozi huyo kwa sasa yuko likizo. Siku za hivi karibuni kumekuwa na minong'ono na maswali lukuki yanayotengeneza sitofahamu na pengine wasiwasi mwingi kuhusiana na ukimya wa takriban majuma 2 wa mkuu wa mkoa Paul Makonda, ambapo ukimya huo umetafsiriwa kuwa si kawaida kutokana na haiba ya kiongozi huyo hasa katika utendaji wake wa kazi, ambapo mara zote pindi anapokuwa ofisini ni lazima atafanya jambo linalohusisha jamii moja kwa moja. Hivyo ukimya wake kuibua maswali na wengi wakitaka kufahamu ni wapi aliko na ukimya wake unaashiria nini. Aidha, maswali na minong'ono hiyo iliongezeka zaidi baada ya hivi karibuni kushuhudiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu akikaimu kiti cha mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa kuwa mara ya mwisho Makonda kuonekana hadharani ni pale alipofungua mashindano ya mbio za pikipiki za Samia Motors Championship zilizofanyika viwanja vya Lakilaki Kisongo jijini Arusha. Akihojiwa, katibu tawala wa mkoa wa Arusha Missaile Musa amesema hana taarifa za ziada tofauti na hizo ya kwamba Makonda yuko likizo na kwamba si jukumu la katibu tawala wa mkoa kujua nini kinaendelea na kinafanywa na mtu aliyeko likizo. Pasi na shaka majibu ya katibu tawala mkoa wa Arusha Missaile Musa yataondoa maswali na minong'ono iliyokuwemo miongoni mwa jamii kuhusiana na ukimya wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, watu wakisema kwamba atakuwa anaumwa, wengine wanasema kwamba amelazwa South Africa kwa kupewa sumu. Minong'ono ni mingi.